Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa kipindi cha Biblia Inasema. Nawakaribisha tena katika kipindi hiki cha Biblia Inasema. Majina yangu naitwa Mchungaji MHAE, natumika kanisa la Anglikana. Karibu sana na ujisikie furaha kusikiliza haya nitakayokuletea leo. Karibisha na jirani yako pia furahi kupokea haya nitakayo yaleta. Leo tuko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 30. 11 25 mpaka 30 Mathayo. Tunaangalia wito wa Yesu akiwaita watu wamjie. Yesu anaita watu wamjie. Unasoma mstari tu miwili wa 28 na wa 29 anaposema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu Kristo akiwa pamoja na wanafunzi wake, ukianzia mstari wa 25, alikuwa akimshukuru Mungu Baba yake mbele yao, na wakawahakikishia kwamba mamlaka yote ni yake sasa amepewa ya kuwakomboa wanadamu na kuwapeleka kwenye ufalme wa Mungu. Kwa nini aliwaambia? Ni kwa sababu Mungu Baba alikuwa amemhakikishia ya kwamba amempa mamlaka hiyo na ana uwezo wa kumfunulia mtu yeyote anayemtaka habari za Baba yake. Na hapa sasa tunaona pia akiwaita watu mbalimbali wenye shida mbalimbali, anawaambia njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Je, unasumbuka na nini? Maisha yanakusumbua? Dunia inakusumbua? Je, dhambi inakusumbua? Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Je, umebeba mzigo gani kwenye maisha yako? Na mzigo huo unakulemea kiasi gani? Yesu anasema njoo kwangu. Anasema njoo kwangu. Anasema kwa kuwa yeye ni mpole pia mnyenyekevu wa moyo, halafu anasema utapata raha kwake. Ataondoa huo mzigo unaokulemea, halafu atakupa raha. Halafu anasema mzigo ule unaokulemea ambao umekuchosha, yeye atauondoa akupe mzigo mwepesi unaobebeka kirahisi. Njoo kwa Yesu, anataka akuondolee matatizo na shida zinazokusonga siku kwa siku. Yuko tayari kukupa raha nafsini mwako. Nafsi yako inateseka kiasi gani? Inateswa na mambo gani? Lakini Yesu anasema njoo, mimi nitakupa raha nafsi yako. Wako watu wamesongwa na mambo, dunia hii imewalemea, mambo yamewachosha, dunia imewachosha, mambo kadha wa kadha yamewachosha. Lakini Yesu anatuita kwa tumaini, anasema kwangu kuna pumziko, njoo upumzike kwangu, utapata raha, nafsi yako itafurahi, atakufurahisha sana. Karibu kwa Yesu, anataka akufurahishe. Kija kwake atakufurahisha na utafurahi, na furaha yako haitakoma, itakuwa furaha ya milele. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye umekubali wito huu wa Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wito huu ni mtakatifu kwako, umejaa huruma zisizo za kawaida, umejaa baraka na namna ambayo sio ya kawaida. Hakuna mtu yeyote aliyewahi kusema maneno kama haya isipokuwa Yesu peke yake. Kuna watu wanaweza kujivunia pesa. Pesa inaweza kukupa raha kwa kitambo. Mtu mwingine anajivunia mali, mali zinaweza kukupa raha kwa kitambo. Mtu mwingine anajivunia mimi nimeolewa na mume stadi, mume anaweza kukupa raha kwa kitambo. Mtu mwingine anasema nimeoa mke stadi, Mke anaweza pia kukupa raha kwa kitambo. Wakati mwingine mambo yanabadilika, lakini Yesu habadiliki. Njoo kwake pate raha ya kudumu. Na mimi nipende kukuombea. Mungu wa mbinguni, bariki mtazamaji wangu wa kipindi cha Biblia Inasema. Mjalie neema yako e Bwana, mjalie uamuzi wa busara, aje kwako umpe pumziko la kweli. Najua amesongwa na mengi, lakini wewe Mungu una pumziko, msaidie aje kwako. Amen.